Usisahau kusubscribe channel yetu.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan na yenyewe imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha inaweka mazingira mazuri ya uwekezaji katika michezo, lakini haikuishia kuwekeza mazingira mazuri, bali pia na yenyewe imeshiriki kikamilifu katika kuwekeza katika michezo. Mheshimiwa Rais amedhamiria kujenga miundombinu ya kutosha katika michezo. Serikali tayari imekwisha anza ujenzi wa miundombinu. Serikali imekwisha anza kuweka mipango mizuri ya ujenzi wa miundombinu. Na jana wakati napitia pitia kwenye mitandao ya kijamii, hasa ule wa Shaffih Dauda, niliona wadau wa michezo wanahoji kuhusu maandalizi. Pengine Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo tunakusudia kwenda kuhost au kwa Kiswahili tunasema kuandaa mashindano ya Afrika ya mpira wa miguu. Nataka niwathibitishie Watanzania, hizi ni ndoto za Rais Samia Suluhu Hassan kwamba taifa letu sasa wakati umefika kwa taifa letu kuandaa mashindano ya AFCON 2027. Na mimi kama waziri mwenye dhamana kwenye eneo hili tunasema inawezekana serikali kuandaa mashindano ya AFCON 2027. Mwezi Julai tutakuwa na mkutano mkubwa wa Afrika katika michezo utakaojumuisha viongozi wa juu, maraisi wa juu wa mashirikisho ya mpira wa miguu pamoja na watendaji wao, pamoja na kamati za utendaji za FIFA, pamoja na rais wa FIFA. Rais Samia ameweza kuhakikisha kwamba mkutano huu kwa mara ya kwanza unafanyika Afrika Mashariki, kwa mara ya kwanza unafanyika Tanzania pale Arusha, kwa mara ya kwanza kabisa. Na kampeni za Tanzania kuandaa mashindano haya ya Afrika ya AFCON 2027 tutazianza mwezi Julai ili taifa letu liweze kuchaguliwa kuandaa mashindano ya AFCON. Sisi kama wizara, mimi kama waziri kwenye eneo hili, tunasema hatutashindwa. Tutajipanga kumshauri Mheshimiwa Rais. Tutajipanga kusimamia ujenzi wa miundombinu ambayo tunakwenda kuiandaa. Tutajipanga kushauriana na kushirikiana na wadau mbalimbali wa michezo. Na hapa ni waombe CRDB Bank, ni waombe wadau mbalimbali wa michezo ambao tumekuwa tukishirikiana kwa karibu. Jitokezeni sasa, fursa tumeipata kwa nchi yetu kwenda kuandaa mashindano haya, kwa sababu huu ndio mtazamo wa rais wetu Samia Suluhu Hassan kwamba Tanzania wakati umefika, baada ya miaka 60 ya uhuru, twende tukaandae mashindano ya Afrika ya AFCON. Vipo vigezo kadhaa ambavyo kama taifa ni lazima tukidhi vigezo hivyo, na sisi kama wizara tumejipanga kuongeza uweledi, kama wizara tumejipanga kuongeza ubunifu, kama wizara tumejipanga kukesha usiku na mchana kuhakikisha kwamba ndoto hizi za rais wetu, ndoto hizi za Watanzania ambao kwa miaka mingi wamejenga matumaini na serikali yao, sasa inakwenda kutimia katika eneo hili la michezo, kwa kuhakikisha kwamba tunatafuta wadau, tunashirikiana na wadau, na kwa mwamko wa rais wetu.
Usisahau kusubscribe channel yetu.